Alaikum warahmatullah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ayuha nas usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla fakad faza almuttaquna fawzan adhima. Hakika watukufu wa Islam na watazamaji wote kiujumla, bila shaka, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea kipenzi cha umma ambao kwamba ni mtume wetu Muhammad, kwanza bila shaka, bila tujaendelea, tuomba Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutuondolea janga ambao kwamba bila shaka limetukumba ama na baada ambao kwamba limekumba nchi yetu na limekumba dunia yote kiujumla, awe ni mwenye kutuondolea hasa janga ambao kwamba la corona. Kwa tukiwa ni kwenye kuendelea katika na mada yetu ambayo kwamba tulikuwa ni kuendelea nayo katika, yani tulikuwa ni kuanza katika kipindi kilichopita, tulikuwa tukizungumzia kuhusu umuhimu wa takwa. Takwa ni kuendelea tu pale ambapo tulikuwa ni wenye kuomea. Wa min fawaidi takwa innal muttaqina yakunu awliya Allah wallahu yakun ma'ahum fi kulli makan fi kulli hin wa fi kulli makan. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa faida za takwa Mwenyezi Mungu, wale wacha Mungu Mwenyezi Mungu huwa pamoja nao kila sehemu, na bila shaka na kila sehemu bimaana Mwenyezi Mungu anakuwa nao. Wa dalil ala dhalika, dalili ya hayo Allah anasema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Katika sura Yunus aya 65 Allah anasema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sikizeni ya kuwa hakika ya vipenzi wa Mwenyezi Mungu, hakika la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu juu yao na hawatakuwa ni wenye kuhuzunika. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao kwamba walimwamini Mwenyezi Mungu na walikuwa na takwa. Waqala ta'ala, Allah anasema katika aya miongoni mwa aya za Qur'ani ya kuwa inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale wenye kumucha na wale wenye kuwafanyia hisani wengine. Wa min fawaidi taqwa inna Allaha la yaqbalu ay naw min al-ibadat illa alladhi fihi taqwa. Miongoni mwa faida za takwa, Mwenyezi Mungu hamkubali ibada, akubali ibada ya mja yote anapoifanya isipokuwa yule ambaye kwamba anafanya bila shaka iwe na takwa ndani yake. Allah anasema inna ma yatakabbaru Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anakubali amali ya wale ambao kwamba ni wacha Mungu peke yao. Wa khairu zadi lilghadi hiya taqwa, na zadi ambapo kwamba mtu anafaa kujiwekea ajili ya kesho bila shaka ni takwa. Yakulu Allahu Ta'ala, dalili ya hayo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, mcheni Mwenyezi Mungu na nafsi angalie ni kitu kipi ambapo kwamba imetanguliza ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu anayo habari kwa yote ambapo kwamba mnakuwa ni wenye kuyafanya. Tukiendelea tukufu Uislamu na watazamaji wote kiujumla, hakika walitakuwa Allahi fawaidun kathiran, na takwa Mwenyezi Mungu ina faida zingine ambapo kwamba ni nyingi mno. Wa minha, miongoni mwa al-ikram, bila shaka wale wacha Mungu Mwenyezi Mungu anakuwa ni wenye kuwakirimu. Wa dalil ala dhalika kauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule mkarimu baina yenu nyinyi Waislamu, ama bila shaka mule mtu ambaye kwamba ni mkarimu kwenu nyinyi ni yule ambaye kwamba anamcha Mwenyezi Mungu. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wa minha almahabba, miongoni mwa faida za takwa wale wacha Mungu Mwenyezi Mungu wanapenda. Allah anasema inna Allah yuhibbul muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu wapenda wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Hii aya inapatikana katika sura Tauba aya ya 4. Wa minha arrizq bighairi hisab, bila shaka wacha Mungu Mwenyezi Mungu haruzuku wao pasina hisabu, pasina wao kutarajia. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na yule mwenye kumcha Allah yaj'al lahu makhrajan, Mwenyezi Mungu mfanyaye umpaye ufunguzi, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, na umruzuku yeye pasina yeye kutarajia. Minha ataisiru fil umur, miongoni mwa faida za takwa wale wacha Mungu Mwenyezi Mungu huwa ni wenye kuwaepesisha katika mambo yao. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu umjalia ama umfanyia katika mambo yake mepesi. Wa minha dukhulil janna, miongoni mwa hayo bila shaka mtu mcha Mungu atakuwa ni kuingia katika janna. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala akhbirni an akthar ma yudkhilu an-nas al-janna faqala taqwa Allah wa husnul khuluq. Mtu alimjia mtume kamwambia niambie mimi kuhusu mambo ambayo kwamba atawapelekea watu kuingia katika janna kwa wingi. Bila shaka mtume akasema taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia nzuri. Tukimalizia bila shaka namalizia na hii maneno ya hikma ambapo kwamba mshairi anasema tazawwadu minatuka fa innaka rahilun wasari'un fil khairat fima yusarri'un famal malu wal ahluna illa wada'iun fala budda min yawmi an tarudda alwada. Bila shaka kwa sababu ya muda tutakuwa ni wenye kuweza kutafsiri hayo maneno, lakini maneno ambayo kwamba ni nzuri sana tutakuwa ni wenye patana katika wakati mwingine, bila shaka tutakuwa ni kujua tafsiri yake, lakini kwa leo kwa sababu ya muda tutakuwa ni kukomea hapo. Mimi ni wenu yule yule Ustadhi Yahya Hassan, CIPK member. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.